Kongamano la wanawake wajane ambao ni waumini wa Kanisa Anglikana Tanzania limefunguliwa leo katika ukumbi wa Chuo cha Ualimu Mtumba jijini Dodoma, huku washiriki zaidi ya 120 wakihudhuria, ambapo Dr. Given Gaula ambaye ni askofu wa kanisa hilo Dayosisi ya Kondoa akipata nafasi ya kuwafungulia kwa mahubiri na maombi, na hii ni sehemu ya mahubiri yake.
Wale mnaomwamini Yesu, mnaomshuhudia Yesu, mna vita kali pia. Bwana asifiwe. Mna vita kali ukiwa mwaminifu, ukiwa mcha Mungu. Mimi ushuhuda wangu, experience yangu, wale wote waaminifu, wale wote ambao wanataka, sisi tunataka kuishi kwa Yesu, vita ulio nayo sio kwa wapagani. Mimi nawaambiaga watu, hii vita niliyo nayo sio kwa watu wa kawaida. Hao wanafurahi sana askofu akipita, hata zawadi wananipa, lakini vita niliyo nayo ni wangu kwenye cycle yangu wale. Wale. Hao ndio wanataka kuangamiza, wanaweza kuangamiza hata mtu. Na wale ambao mnamwamini Yesu, vita yenu ukiangalia sana sio ya watu wengine, wasio wala hawana habari wapagani, lakini ni wale ambao wako unaishi nao, wale ambao ni wenzako pengine, ndio vita kubwa ulio nayo. Sasa Wayunani, Biblia inasema Wayunani hawa wakaja, hawa watu hawa wa mataifa, sio Wayahudi, wa mataifa. Biblia inasema wakaja na ajenda wao, pia wamesikia, sio kwamba walikuwa hawajasikia miujiza, walikuwa wamesikia muujiza wa Lazaro, lakini wakasema tunataka kumuona mtenda nini? Miujiza. Huyu anayebadilisha maisha, huyu anayeleta uzima, huyu anayeleta matumaini, huyu ndiye tunataka kumuona, huyu ndiye tunataka tuende kwake. Na Biblia inasema walimwendea Filipo. Biblia inasema, neno letu lile linasema, basi palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye ile sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo, mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwambia, wakamwomba, Biblia inasema waliomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu.
Kutokana na umuhimu wa kundi hilo, mhasibu wa kanisa la Anglican jimbo la Tanzania ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mpwapwa, George Malima, akalisema hili.
Tujifunze namna ya kutetea haki zetu. Haiwezekani wajane wakawa na shida, lakini elimu, tamuomba waziri atengeneze utaratibu wa kutoa elimu kwa wajane. Hata hii mikopo ambayo inatolewa kwenye halmashauri ya Mama Samia, ambayo inatolewa kwa wanawake, kundi la akina mama, lakini vijana na wenzetu watu wenye changamoto au watu wenye ulemavu au watu wenye mahitaji maalum. Lakini pia tuongeze kundi la wajane.
Naye katibu wa umoja wa wamama wa kanisa hilo nchini UMAKI, Lei Kanoni Margaret Ndonde, akazungumzia lengo la kongamano hilo.
Tuko hapa Mtumba kwa ajili ya kushiriki na kuratibu na kuwezesha kongamano kubwa la wajane wa Kanisa Anglikana Tanzania, na wajane hawa wametoka katika dayosisi zetu za Kanisa Anglikana Tanzania pamoja na kutoka nchi yetu, nchi jirani, na dayosisi ya Malindi, Kanisa Anglikana Kenya. Tunamshukuru Mungu, tuna watu wengi sasa, mpaka sasa hivi tumeshafika watu 120 toka maeneo mbalimbali kama nilivyosema, ndani na nje ya nchi. Lengo la kuleta hapa hawa wajane ni kuja kuwatia moyo na kuwaimarisha kiroho, kiakili na kiuchumi kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Wakifika mahali hapa wanatiana joto, wanaombeana, wanabadilishana mawazo, wajifunza mafundisho mbalimbali. Moja ya mafundisho, kuna somo linalohusiana na mambo ya mjane na ukatili, alafu kuna somo linalohusiana na haki za mjane kibibilia na kisheria.
Lakini pia kuna mafundisho mbalimbali, neno la Mungu kutoka katika Injili ya Yohana ile sura ya 12 mstari wa 21 ambao unasema sisi tunataka kumwona Yesu. Kwa hiyo tumewaita hapa wajane waje wamwone Yesu, wamwone Yesu katika nyanja zote kama nilivyosema, kiroho, kimwili na kiuchumi pia.
Awali mjumbe wa kamati ya wamama wajane wa kanisa hilo Grace Mapunda akisoma risala amesema.
Ndugu mgeni rasmi, sisi wajane wa kanisa Anglikana tutaongea kwa niaba ya wajane wote wa Tanzania. Kwanza tunahitaji elimu kwa wajane juu ya haki zao, mirathi, saikolojia ikiwa na maana pia afya ya akili na ujasiriamali na masuala ya ujasiriamali, fursa zitolewe kwa ngazi zote katika maeneo yetu yote ya nchi yetu. Lakini pia tunaomba uwezeshaji wa mikopo, miradi yenye riba nafuu itolewe kwa wajane kama kundi maalum bila kuchanganywa na makundi mengine, ikiwa na maana kwamba tunapochanganya na makundi mengine kule wajane wananyanyapaliwa, hawapati fursa kwa kuonekana kwamba hawastahili au hawana uwezo wa kupata mikopo na kuilipa. Kwa hiyo ombi letu kama kundi maalum, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto na makundi maalum iliangalie kwa jicho la pekee kundi la wajane katika Tanzania kwenye swala zima la mikopo, kama ilivyo kwa walemavu, kama ilivyo kwa vijana, kama ilivyo kwa kina mama na wazee pia. Kwa hiyo kundi hili tunaomba litambuliwe kipekee katika kuwezeshwa.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.